Okay, first of all, watu wanasema hapa umefinya chakula ya mtoto.
Yeah.
Wanauliza kama unapumua. Una breathe?
Hey, hey. Niko sawa.
Una breathe fiti. By the
Ningekuwa na sweat mapua sai kama singekuwa na pumu.
Oh, mbona mademu wanafinyanga nini hivi? Like even kama
Sasa shida ni sisi tushazaa na tushanyonyesha, unaona, umeonyesha bwana, umeonyesha mtoto, vitu zimelala, lazima ni ziinue juu ndo zipop out, una understand?
Okay.
Shida ni zimelala, si kupenda kwetu.
Okay. Okay. Si mimi ni hawa. Sasa mimi ndio na nini sasa? Nanipiga risasi na makosa sio yangu.
Tumeziamsha tu.
Okay. Now, the elephant in the room, weight loss.
Okay.
A lot of people, including myself, we are a little bit confused. I used to love the other Risper. Me, even as much as I was not with you, I would look at your pictures and I'm like, God damn, she fine. Then you lost weight. Now you're not my type. So mimi niko like, sasa surely. What happened, man?
Obinna, nilizaa nikanona, nilikuwa 120 kilos. Siku moja tu hivi asubuhi nimeamka Saturday, bwana ananiambia nimpandie juu. Kumpandia juu, magoti ikaanza kulia kaka kaka, yani ni uchungu. Hata weziko nili, wezi unaona vile hao wasichana majenzi wanagonga sijui hakuna. Mimi ilikataa. Mguu ilikataa. Nilisikia uchungu, yani nilisikia uchungu ingine hapa kwa magoti nikasema bas, hii ni rock bottom ya unono. Hii ni rock bottom ya unono. I have to do something. Huh?
God damn.
Imagine mpaka hata huwezi please mume wako. Style ni ile moja tu ya kitanda ya side. Hauwezi mpandia juu Obinna. Sababu ya weight nikasema hapana. Alafu imagine we wacha kujificha. Mtu amekupandia juu, alafu kitumbo ndo kinakuja kinakufunika sura. It's not even sexy. Eh? Hiyo ati kuchora coconut vile Waswahili wanasema. Hata huwezi maliza kuchora namba C. Hapo tu kwa C tu juu ukianza tu hivi, magoti ndio hizo zishakufail.
Kuchora coconut ndio gani sasa?
Unapandia mtu juu alafu unamchora coconut. C O C O C O N U T. Mimi sikuwa namaliza C ya kwanza. Magoti inauma uchungu. Ni kama mtu amechukua panga amenikata kwa magoti. Sababu ya unono tu. Ai, nikasema hapana. Lazima ni rock huyu mwanaume. Saizi na mrock 10 hours.
Unachora coconut.
Nachora coconut times 10.
Unaweza chora mpaka mango.
Yote. Hata encyclopedia. Hizo maneno mrefu mrefu.
Okay, kuchora coconut, I don't know what that is. Umenipoteza kidogo. Which women have I been with? None of y'all has ever drawn a coconut for me.
Hujaichorewa coconut?
Hawajui kuchora.
Oh. Mi nilikuwa na fake sana by the way. Kama for instance, I didn't have a car, but nilikuwa naenda Eastleigh. Eastleigh kuna lighters za all car keys. Kuna Mercedes, kuna Range Rover, kuna Porsche, chagua yenye unataka. So me I used to go to Eastleigh to buy lighter ya Mercedes Benz. So nikipiga picture kwa Instagram, nashikilia kifungu. But sina gari. Nikikaa pahali, niko hivi na hiyo kifungu. Sina gari. So I thought maybe this a well put lady and kwanza pick up line yake ilikuwa, I see you drive a Mercedes, I also love Mercedes. Na mwenye hata sina baiskeli.
Hiyo time wewe ndio Black Mamba.
Sina hata kitu. Napanda Uber mpaka pahali alafu nachukua inaitwaje matatu.
So hii kifunguo kipanda matatu, hii kifunguo na kapi?
So siko handbag ama naficha huku, lakini lighter inaweza nichoma wewe eh. Aya, so when I met him, he knew I was growing to become famous. So he wasn't okay with taking nude photos, lakini lazima nikiwa na bikini, lazima niwaoneshe mavitu ama I was naughty.
Yeah. Na ukweli.
Unaweza nipata niko kwa Instagram, niko kwa Instagram najaribu kuvaa trouser.
You still are.
Umejua sisi wasichana tumebeba jeans huwa zinakataa kupanda, you have to dance, you have to really struggle.
So that is sexy. That is
So mi naingia kwa Instagram nachukua video nikitry kuvaa trouser yangu huku thong imemeza ndani, unajua anaambia vitu kama hizo ni slow down, nisionyeshe too much of skin.
trousers. How did you feel when he told you that?
I mean, he wanted to wife me. So at that time I was listening to him. You get?
Nice. Nice.
Yeah. So akaniambia at some point familia yake pia ikawa na shida, nilikuwa nafanya ma club hosting nini, wakaniambia nitafute career. Nitafute career ati kama nikuwe real estate agent. Mpaka huko nikarudi Kiambu kwa real estate agent. Ikuwa na do, matako by then inasaidia ofu.
Yes.
Uh-huh.
Kwa nani hajatumia mikorogo? Nani anataka kutembea na makia huku kwa Nairobi? Nairobi lazima tu shine.
Yeah.
Alafu acha niwaambie kitu. Nyi ubaya yenu mpendi kusikia ukweli.
Uh-huh.
Wanaume wote hii Nairobi sasa wanapenda wasichana weupe, ukweli urongo?
So this is
Club, enda kwa club. Kaa hapo hivyo na rafiki zako weupe, uone nani ataitwa.
Let me ask you something.
Nani ataitwa? Nani ataitwa? Sema ukweli.
You know black is beauty.
I know black is beauty, but tunaenda na vile dunia inataka saizi. Wanaume wanataka wasichana weupe. Sasa utafanya nini kama wewe si mweupe? Si utakoroga?
Let me ask you, Risper. Does this mean probably that is one thing that led you to using mkorogo?
Ah, ah, si hivyo.
Okay.
Lakini hivyo. Lakini zaidi shapata bwana, si hata nikoroge nisikoroge iko tu sawa.
Kumaanisha ushaachana nayo mambo na mkorogo.
No wanapaka sometimes. Ukiona makwapa imeanza kuwa black black, so unapaka tu magoti unapaka. It's not a bad thing.
Yeah, Risper, because unauza mkorogo. And for those people Si basi si umetuambia.
Sijasema nauza. Okay.
Okay,
Basi
Ama unatumia.
Okay, unauza mkorogo.
Watu wakiitisha nauza.
Okay.
Bora hela.
Bora pesa.
From your experience, mkorogo lazima uuze, as in like uitumie for how long ndio ishike vizuri ama
Once you start uzi mkorogo utauza for the rest, utatumia like for let's say for the rest of, kwa sababu ukianza kuiacha utaanza kurudi kuwa mweusi, utapata huku black black. Watu wataanza tu kujua umeanza kusota. Unaona? Sababu huwezi afford mkorogo, by then ni expensive. Ukipata tu mkorogo nzuri, a full package inaweza cost 15K. Ndo ung'are, ndo ukwe.
Na hiyo ina last for how long?
Maybe 2 months, sababu unachukua tu kadogo tu unapaka. Mzuri. But siku hizi watu wanakoroga mbaya mbaya, mnauziwa 3K, but mi wanaona cheap is expensive. Once ukianza kupaka zile cheap utachomeka, then utarudi uanze kuunda skin, vitu kama hizo. So kama uko na 15,000 na umepata Mnigeria anakuuzia mawa Maganian, nunua. Cause ina work.
Let me ask you, probably with that, maybe your husband anaichukulia vipi? Ako sawa?
Mimi bora I'm happy, that's all that matters to him. Hata niulize, Risper, unapenda kuwa mweupe? Sawa mama, ni how much? Okay. Chung chung chung, M-Pesa. Nunua hivyo as long as I'm happy.
Love is a beautiful thing.
As long as I'm happy.
He must be very, very supportive, si ndio?
Yes, he's very supportive.
And
'Cause ameishi US, akili yake imefunguka, si kama wanaume wa Kenya hawa wamefunga, wametoka tu Kisii. Akili hata haijafunguka. Unajua wanaume huko wamefunguka akili, wamefanya kila kitu, so hakuna kitu inawatisha. Una understand? Si ni kweli? Ah, nyie hamjaona vitu, tembea ndo uone vitu. Kama ma strip clubs. Unaona hizi strip clubs kama yetu hii Excess Millionaires hapa? Si unaona tu yani wako decent nini. Wenda America uone strip club, watu wametoa nguo zote na watu wana lap dansiwa vizuri. Yani tembea ujionee vitu kama hizo ndo nakwambia. So huko nje watu wameunda mwili, wanapaka mikorogo, which is fine. So wameona. Nyinyi huku hivi tukianza kupaka mkorogo, oh, ajipendi, black is beautiful nini nini. Na huku wanaume wanataka wasichana weupe. Tufanye nini? Yeah, in as much as I'm a wife and I'm a mother, I have to build a name for myself. Then I started becoming selfish. Nikaanza kupeleka mtoto daycare. Ah, mama wa daycare wananiambia, "Risper, huu ni ule Risper Faith wa kitambo, si wewe, amejificha huko ndani. Rudisha ule Risper wa kitambo." Nauliza sasa narudisha aje? Sasa nimenona, nakaa tu vile nataka. Wakaniambia, "Risper, kuna vitu mingi sana unaweza fanya saizi, kuna masurgery, kuna hizo vitu." Nikasema okay, all right. Then nikaanza ku research about liposuction, cosmetic surgery. I nika meet this Body by Design. I approached them, nikawambia I want to be born again. Nataka kujirudisha. I was this young, very beautiful. I told you I had the most banging body in this town. Eh? I want that back. I've tried gym, I've tried exercise, hizo vitu zote zimekataa. Wakaniambia, "Okay, come, let's see what to do." Nikaenda, I did a blunder. The thing is this, if you're planning to do a cosmetic surgery, first things first, lose weight. When you lose weight, ufike penye umefika, and then useme bas, this is the weight I want to be in, then go reconstruct penye imeharibika. Because of course, uki lose weight, kuna vitu zita hug, zita sink, rudi, now reconstruct your body. But me, I was so quick to go back to the industry. I did liposuction 360, but I was big. You get? So, hiyo kufanya liposuction, yes, I was a bit snatched, but I went back to food. I became big mara mbili.
Hey.
In 2 years, nilinona times two. Then nikarudi tena rock bottom. Nikaenda back to Body by Design, nikawambia, so what, how can you guys help me? Hmm? I really want to To be someone. I really want to, nataka hiyo Risper wa kitambo atoke. I want to feel myself. Akaniambia, "Risper, so here's the thing, yeah? We're going to do for you bariatric surgery." Bariatric surgery inamaanisha naenda kukatwa tumbo, kitu inaitwa gastric sleeve ama gastric bypass ama balloon. Wakaniambia ni choose moja. Nikaenda nikafanya research, nikafanya kitu inaitwa gastric sleeve. I chopped up my stomach in order for me to take small portions because I realized I was getting into depression and my only comfort was food. Nilikuwa nakula tu, nakula, nakula, naendelea kunona. So nikakata tumbo, nikakonda for one year. Vile nilikonda for one year, I went back to the hospital. Nikawambia, "Sasa now reconstruct this body."
So ukisema tumbo to small, what amount can you eat?
Rice, three spoons.
Like the normal scooping?
Yeah, tablespoon, three spoons.
That was at that time.
Even now. Yeah. Three spoons. But Sisikii njaa, imagine.
Usikii njaa?
Lakini nakula Yeah.
In phases and bits. So now you have a wider diet program.
Yes. I have to take supplements because I don't take a lot of food. So sina enough nutrients in the body. So you see this, the stomach is like this, yeah? So they chopped off three quarter. This one was thrown out. Now it's just remaining like a strip. So it can't really hold a lot of food.
Wow.
But it worked for me.
How did Brian feel about it? Because I believe for us men,
At that time, I became selfish. Nilimwambia, oh, he had traveled. He had traveled. So nilifanya without him knowing. Nilifanya.
He didn't know.
He didn't know. I went Hawezi kubali.
Oh, come on, Risper.
So what do I do? And I'm doing this for myself. He didn't know. Me, I just went in. I did the surgery. He even called me when I was at the hospital. I asked my sister, "Bring the car." Niliongea naye kwa video call. Then I went back to the ward. I sat there mpaka nikakuwa released. Then after 3 months kulose ndo nikamwambia. Kamwambia I did a gastric sleeve. But now I'm showing him the body. It's looking good. He's impressed. Anasema it's okay. If whatever I don't at that time I don't care what you feel, okay? It's about me. Inafika point in a woman's life, especially a mother and a wife, you become selfish.
You must choose yourself.
Yes, you must choose. Sasa hii ningekuwa nakaaje? Ningekuwa wale wa 360 lb, hata singetoshea kwa hii kiti. Yeah? Because of depression. So I chose myself. I decided to choose myself. So these other brands wakaona, "Oh, Risper anapenda cosmetics." Okay, so that's when I started doing my teeth. I did my hair transplant, and I'm also planning to do boob job before the end of the year.
What is a boob job? Is it what Vera did?
Sieki silicone because I'm planning to have more kids.
Oh, So for Vera is to be honest, to be honest, men, we are to be honest, wanaume tumechanganyikiwa.
Mi sijui ameweka gani, lakini zake zimesimama
We don't know what is happening anymore.
Okay, there's lift and then there's silicone.
So lift ni wana hii nywele
Umeona imelala imefika huku chini? They try and bring it up. They remove They remove the nipple, the areola, they put it aside and then wanainusha, wanapunguza nyama, hii nyama imelala, wanaisimamisha, wanashona.
So hii ngozi inaniniwa.
So you always have a mark hapa kama T, letter T chini forever for the rest of your life. And then they put the nipple back. But now this
We, nipple inaweza toka irudi.
Sasa shida ni nini utamu inaisha.
Ina.